Mambo vipi mwana SnS? Is man man, Jan man, Jacob Medic Zedek, Customan, Pastaman, Atavian. Hii hapa ni WINO. You warmly welcome. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya mahusiano pamoja na mapenzi. Kuna mahusiano na kuna mapenzi. Nikisema upo kwenye mahusiano, mahusiano ni kama wall, ni kama ukuta. Kuna vitu ambavyo vimo kwa ndani yake, na vitu ambavyo vipo ndani yake ndo mapenzi. So mapenzi ina involve vitu mbalimbali ambavyo watu wawili, msichana pamoja na mvulana, ambao wanakuwa wamekubaliana kuwa sisi tutaishi kama mapenzi, tutashare feelings, tutashare love, tutapitia kwenye magumu na mabaya, tutapeana support, tutapeana pongezi, tutaeleweshana hapa pako hivi, pako vile, jinsi ambavyo mnakuwa mnatreatiana kwenye this and that, kufurahia mafanikio mwenzako, lakini wewe pia kwa behind kwenye kumchagiza kuwa pale. Ndio tunahusisha mapenzi, yani penzi na vitu vingine vyote ambavyo ni treatment au ni package kwenye sehemu husika. So mahusiano ipo ndani ya mapenzi, na mahusiano pia na mapenzi pia ni mahusiano, ni vitu vile ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja, au ni the same thing. Sasa kitu kingine pia ambacho unapaswa kukifahamu kwenye mahusiano pamoja na yani nikisema mapenzi moja kwa moja, mnapoamua kuingia kwenye relation, mvulana na msichana au mwanamke pamoja na mwanaume katika umri ambao ni sahihi, sawa, sio kwamba watu mnazileta 100% za upendo kwa mwenzako, yani ya kuwa mimi na 100% za upendo na wewe pia una 100% za upendo. Hapana, mimi nakuja na 50% za kwangu za upendo kwako, wewe unakuja na asilimia zako 50 za upendo kwangu, tunazijumuisha. So tunapoamua kutengeneza bond, tunatengeneza 100% ya upendo ambao hauwezi ukavuka hapo, kwa sababu sisi nikaja na 100% na wewe 100, tunatengeneza asilimia ngapi? So ni 50 kwa 50 kuwa kitu kimoja, 100% tu. Na unapaswa tu ufahamu kuwa ndio maana siku zote watu tunakupa limitation, yani usishangae mzazi au mtu mwenye rika fulani au kwenye shule au kwenye sehemu fulani, mtoto au mtu ambaye hajafikia umri fulani anaambiwa kuwa hutakiwi kujihusisha na masuala ya ngono, kujihusisha kwa mwanamke kujihusisha na mwanaume, au mwanamke kujihusisha na wanawake katika umri fulani, yani tuseme maybe chini ya miaka 18, au kama hujamaliza shule, au kuna baadhi ya task ambazo una familia unakuhitaji kuweza kuvifanya, kwa sababu siku zote mapenzi au mahusiano ya kimapenzi yana involve vitu vingi sana ambavyo vinaweza kukuchukua wewe ukapoteza focus ya vitu vingi sana, au ukawa ni tofauti na yule ambao walikuwa nadhani unaweza kukaa kwenye mwelekeo fulani. For instance, ukijihusisha na mapenzi maybe katika umri ambao wao unaona kuna task haujazifikia au kuna vitu ambavyo hujavitimiza, kusoma na kadhalika, uta lose focus, uta lose focus. So focus tu, sometimes utapoteza heshima. Hapo utajiona umekuwa, hutaki kupangiwa mambo. Unaona kama unalingana na wazazi au watu ambao kuna vitu unavyofanya, so kutokana na kuwa tayari unavyofanya, so unaona kama mpo sawa tu. Ukiachana hilo pia utaanza kuwa na dharau, si ndio? Ukiwa na dharau, kuna side effects, negative effects ambazo zinaweza zikakutokea kwenye ku lose focus kutoka kwenye mstari ambao maybe wazazi au watu wazima walikuwa wanataka kupita na kadhalika, ukatoka huko. So maybe ukapata mimba katika umri ambao wewe unapaswa kusoma, unapaswa kusoma, unapaswa kufikia malengo fulani. So uko maisha hapo kutokana na kuwa unaanza familia katika muda ambao watu wakutegemea na kadhalika, au ukazalishwa tuna uanzishe familia ukatelekezwa nyumbani. So ukapata mimba kwa msichana au ukampa mimba mwanaume, yani ukampa mimba mwanamke, na huyu ukamharibia maisha yake kutokana na kuwa na mimba, akaacha kufanya vitu fulani, au akatoka kwenye reli ambayo tayari wazazi au watu wanaomsimamia walikuwa wamemjengea. And then wewe pia ambaye umempa mimba ukafungwa miaka 30 jela. So unaweza kuwa ni vitu ambavyo tunaweza kusema mahusiano au mapenzi yana limitation, na ukiona limitation yake ina maana yake kwa sababu gani? Mahusiano pamoja na mapenzi au mahusiano ya kimapenzi naweza kusema ni dhambi tamu ambayo haiepukiki kamwe. Yaani ukisha mjua mwanaume au ukimjua mwanamke, basi ni ngumu sana kusema kuwa unaweza ukastop. Maybe usijihusishe au usiweke nguvu kubwa sana katika ufanyaji wa mambo hayo sana, lakini unaweza kusema kwamba unaacha kwa sababu gani? Tunaendeshwa na miemko, tunaendeshwa na hisia, tunaendeshwa na tamaa. Ukiachana hilo pia ni dhambi tamu, ni dhambi ambayo haiepukiki. Yaani katika dhambi ambazo mtu ambaye amekamilika kwa mwanamke au mwanaume ni lazima ifanye, ni hii pia. So ukiona pia unapewa limitation, unaambiwa maybe maliza shule, maliza sijui advance, mafika chuo, kuna vitu tutafanya, hii zitakuja this and that. Jamii hiyo hujui inakuepusha na mambo mengi sana ambayo yanakuwa involved in, kwa sababu kwenye mahusiano ya kimapenzi kuna kupenda ndio, kuna kupendwa. So kuna kupenda au kuna kupendwa, lakini pia kuna kutenda au kuna kutendwa. Ni vitu ambavyo mtu yote ambaye amekwisha kupitia mahusiano, ambaye pia anafahamu mahusiano, hivi ni vitu ambavyo kwake ni common kabisa, yani ni vitu ambavyo haviepukiki. So jamii unakuta inakupenda, haitaki upoteze mambo mbalimbali au upitie vitu fulani ambavyo katika muda fulani maybe hakupaswa kufanya hivyo. So ndio maana ya mahusiano ya kimapenzi. Sasa kwa nini leo nipo hapa? Nina kazi mbili ambazo zimeweza kunipa mamlaka kuhusisha hapa kwenye WINO. Kazi ya kwanza ni ya Baraka Da Prince. Baraka, single inaitwa Permanent Love. Single ya pili ni ya msanii Harmonize, inaitwa Wote. Baraka Da Prince, Permanent Love ilikuwa ni kazi ya kwanza kutoka, ilitoka mapema kabla ya hii Wote ya msanii Harmonize. Ukimzungumzia msanii Baraka Da Prince, ni wale wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana kuachia kazi ambayo kama ni shabiki wa muziki mzuri basi utaingiza kwenye playlist yako kutokana kuwa ni mtaalamu kwenye mashairi ya mahusiano ya kimapenzi, anajua kubadilika. Yani anaweza kazungumzia mapenzi katika engo hii akarudi huku, au akazungumzia mapenzi katika aina mbalimbali zote ambazo zikakugusa wewe kutokana tu na uwezo wake. Ana sauti tamu, uandishi mzuri, selection na production ya kazi zake zote ambazo anazifanya huwa ni heavy, na naweza kusema katika kazi ambayo kwa sikio la shabiki kama ilikupita Permanent Love ambayo ipo na Joh Makini, basi umemkosea heshima pakubwa sana msanii Baraka Da Prince, kwa sababu ni miongoni mwa kazi ambazo zitakuwa kwa hit music, kwa sababu siku zote nimekuwa nikisema kuna best music, kuna good music na kuna hit music. Hii ni best music, ni good music that haikufikia level ya kuwa hit music. So unaweza ukaiongeza kwenye playlist yako kutokana kuwa ni mapenzi ni sehemu ya maisha yetu, lakini kuna kitu cha kujifunza ambacho kuna baadhi ya watu wamekuwa wakikifanya kwenye mahusiano ya kimapenzi au wamekuwa wakifanyiwa, wamewahi kukutana navyo kwenye mahusiano ya kimapenzi kutokana na hiki ambacho naenda kukuambia hapa. Najua sio mgeni wa single Harmonize Wote, kazi ambayo watu walikuwa wanasema ni dedication kwa Kajala by then walivyokuwa wamerudiana na penzi limekolea, lakini pia ni miongoni mwa kazi ambazo kwenye mahusiano ya kimapenzi zina touch kumsifia mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano au kujivunia kuna mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano na kuona kuna mambo ambayo umeweza kubadilika, maybe ulikuwa unafanya ukayaacha, au kuna vitu ambavyo unapiga hatua kutokana na kuwa na mtu huyo. Basi Wote ya Harmonize inahusu hapa. Kazi hizi mbili, mimi ukiniambia nibadilishe title ya single ya Wote ya msanii Harmonize, ningependa niite Permanent Love. Permanent Love. Yaani kutoka kuita Wote tuite Permanent Love. Ni kwa nini tunaita Permanent Love? Kwa sababu anazungumzia mahusiano ambayo yuko nayo, anahitaji kudumu nayo, si tu hapo ambapo wapo kwa muda huo, ila anahitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikiwezekana wazeeke wote, ikiwezekana wafariki wote kwa pamoja. Yani inafikia tu mpaka mtu anasema sasa nikiondoka, yani nikifariki mimi, wewe utabaki na nani? Au mimi nikifariki, au wewe ukifariki mimi nitabaki na nani? Yaani unaona ni kwamba unaona bila wewe, yani bila yeye wewe huwezi, au bila yeye wewe huwezi. Yani kuna utegemezi. So kama mtu ambaye unataka kuwa naye mwanzo wa safari yenu tangu mmeanza mahusiano mpaka unataka kuzeeka naye au mpaka kufariki, basi kwa nini tusiite permanent love? Kwa nini tuitoe wote? Kwa nini tutoe wote? Tusitoe wote, tuite permanent love. Lakini sasa Baraka Da Prince tayari alitupatia kazi inaitwa Permanent Love akiwa na Joh Makini. Hii ni kazi ambayo production ilifanywa na Dev Macodes and then video Ivan Akahusu, Harmonize the same. B-Boy Beats kwenye production, audio and video Ivan. So hao wamemtumia Ivan kwenye kazi katika kazi zao. Ni kwa nini nimekwambia kazi ya Harmonize imepaswa kuitwa Permanent Love kama ya Baraka The Prince ambayo ni Permanent Love? Hao watu tunawakuwekea wote kwa pamoja kwenye mzani. Tunaassume huu ni mzani, si ndio? Uko hivi. Huku asimame Harmonize, huku asimame Baraka The Prince. Hapa kuna mrembo hapa. Kuna mrembo hapa. Kasimama hapa. Kila mmoja kuna namna ambayo anamiumbisha au anampiga mistari au anaelezea uhalisia ambao yeye anaweza kumfanyia, au tuseme huyu amekuwa na huyu au huyu yupo na huyu, lakini kuna experience tofauti ambazo anazipata kutoka kwa Harmonize kwenye wote na kwa Baraka The Prince na Permanent Love. Kama nilivyokuambia tangu mwanzo, ukiona jamii haitaki kufanya vitu katika wakati fulani, basi wanaamini kuna vitu ambavyo unaweza ukapitia ukanogewa, au kuna vitu vikakutokea uka lose focus, ukapoteza vision yako, ukawa umeishia hapo hapo, badala ya kusonga mbele, kuja kuwa na maisha mazuri baada ya kusoma, kufanya this and that, ambavyo vitu ni positive, unakuja kuwa na familia, watoto wengi ambao wewe unakuwa unawalalamikia, someni. Unajua mimi mwenyewe bana nilisoma sana, sema sikupata tu nafasi, wazazi walikuwa na hela. Kumbe ni uongo, sio kwamba walikuwa wazazi hawana hela. Wewe kuna malo wewe ulichezea, haukwenda sawa na vile ambavyo wazazi au jamii ilikuwa inakutaka kuwa. Sasa Harmonize anamwambia huyu mpenzi, tunashumu sasa hawa tayari wapo kwenye mahusiano, si ndio? Harmonize na ushahidi wa wote anamwambia huyu mrembo kuwa wapo kwenye mahusiano tayari. So anamsifia, anamwambia ninakupenda sana, maybe najivunia kuwa na wewe, nikipiga story na watu, mtu ambaye huwa namtolea mfano ni wewe, unaona eh? Anasema mpaka marafiki wananicheka, sijui sijali watu ambao wanatuzungumzia this and that, as long as tupo happy, tunapiga hatua, tunaishi vizuri, tuna furaha, kila mmoja ana enjoy kuwa na mwenzake, ndio vitu ambavyo mimi napenda. Unajua wanasemaga miongoni mwa vitu ambavyo vinakoleza pendo ni pamoja na kumsifia mpenzi wako, kumsifia kama amevaa, kumsifia kwa penzi analokupatia, kumsifia the way ambavyo anakupikia, kumsifia the way ambavyo mnaishi, kumsifia the way ambavyo anakuelewa, kumsifia anavyokuvumilia this and that, na yote ambayo mnakuwa mnapitia ni vitu ambavyo anahisi ya kuwa kuna wai ambao anautengeneza kwenye bond ambayo tayari mmekuwa nayo tangu pale ambapo mnaanzisha mapenzi yenu. Nazungumza hivi sio kwamba mimi nimekubuka katika masuala ya mahusiano, hapana, lakini ni vitu ambavyo nakupa uhalisia wa mambo ambayo tayari nimekwisha kuyaona and sometimes maybe nimekwisha kuyapitia na kadhalika. Sasa hivi ndivyo vitu ambavyo msanii Harmonize kwenye wote anavizungumzia, lakini sasa turudi huku kwa Baraka The Prince. Hii ni Permanent Love nimekwambia kwenye wote, na hii ni Permanent Love, lakini hii ni Permanent Love ambayo ni opposite. Msanii Baraka The Prince anahitaji kuingia kwenye mahusiano au yupo kwenye mahusiano, au mrembo amevutiwa na msanii Baraka The Prince, anamwambia kuwa mimi nahitaji kuwa na wewe. Baraka The Prince anamwambia kuwa haupaswi kunizingatia sana, haupaswi moyo wako kuweka sana kwangu. Yaani mimi siwezi nikaa na mwanamke mmoja, yani siwezi nikaa na wewe tu kama upo tayari. Ukiniona nipo kwenye mahusiano na mtu mwingine, hii tunaita ni kama open relationship, usini mind, yani chukulia kama kitu cha kawaida, ndio iko hivyo. Lakini nadhani moja kwa moja unaweza kuamini kama ndio mahusiano ambayo unaweza kuwa na future nao, au kuna mwanaume sometimes wanaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kupata push back up, yani kujifurahisha, na kuna mahusiano ambayo unaweza kuwepo kwa ajili ya future. So unaweza kujua nini hapa ambacho Baraka The Prince anakizungumzia. Maybe amewahi kuumizwa sana, au moyo wake tu ni mgumu, yani ya kuwa ameuruhusu moyo wake kuwa na matamanio kwa mtu yoyote, and that's why inafikia mpaka hatua unajisikiaje pale mwanamke ambapo maybe inafikia hatua umevutiwa na mtu fulani, unamwambia, yani umejitahidi, kwa sababu ni ngumu sana kwa mwanamke kumwambia mwanaume, unamwambia kuwa bana, mimi nakupenda, labda nahitaji kuwa na wewe, then anakuambia it's so good, kama uko na mimi haupaswi kuwa na wivu, kwa sababu mimi bana, mimi ni player, yani mimi sina noma na siwezi kufanya hivyo kwa sababu maybe najishtukia. Anasema kama Baraka The Prince ambacho anakisema kuwa mimi kwanza sina pesa, so naamini hata kama nikiwa na wewe akija akatokea mtu mwingine lazima tu atakuchukua. So yani ni mtu ambaye ni don't care, hajatengeneza yale mazingira ambayo maybe licha Ya nguvu ya kiuchumi alionao, anaweza kastick sehemu moja, wakapiga hatua, akapeana backup kwenye this and that, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ama la, lakini anakuwa open. Unajua sometimes kuna vitu ambavyo mwanaume au mwanamke unaweza ukampenda mtu hata kama kuna tabia kucheat, yani kuwa wewe si mwaminifu kwenye mahusiano yoyote yale. Unaambiwa una mahusiano zaidi ya mawili au mpaka matatu, lakini mtu kila ambaye unakuwa naye kuna namna ambayo unamtreat anajihisi yuko mwenyewe, yani kuna upendo, vile ambavyo unampa upendo, vile ambavyo unamjali, vile ambavyo unampa muda, na yote ambayo anatoka kuhusiana kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi, basi anajiona kabisa yupo yeye, licha kuwa maybe unafanya hivyo kwa kila ambaye uko naye. So huyu ni tofauti, hafanyi hivyo. Huyu yupo open, anakwambia kabisa kuwa yani anaamini maybe sometimes labda hata mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano maybe tayari yupo kwa mtu mwingine, so yani anayachukulia mahusiano ya kimapenzi kama ni vitu ambavyo ni kwa ajili ya kujifurahisha, kutimiziana haja za kimwili zaidi, na sio ile kwamba mnaweza mkatengeneza ile contact ya moja kwa moja kuwa sisi ni wapenzi. Maybe sometimes tunapaswa kuitwa mume pamoja na mke, sometimes tunapaswa kuitwa baba na mama, kuishi kama wanafamilia. Baraka Da Prince hayupo huko, yupo katika ujana, lakini huu ni ujana wa kikorofi zaidi. Yani ni neno la ajabu sana kwenye mahusiano ya kimapenzi kusema kuwa mimi sihitaji permanent love, yani hapendi sana kuvutwa shati, hapendi sana ni kugandwa na mwanamke mmoja, ni mtu ambaye yupo free. Lakini ukirudi upande wa jamaa anakuambia kuwa yani yeye ndo maisha yake sasa, yani bila wewe siwezi, yani na watu wananiona kama chizi, tuziko wote. Ikiwa kama wewe ni mrembo, tuseme ndo mrembo, huu mzani unaweza ukaegemea wapi? Ni wapi ambako mtu anaweza au mrembo anaweza kufanya akafanya decision? Yani tuashumu ni tuseme labda ni mchepuko, si ndio? Ame experience love ya huku na huku. Unadhani wapi ambako anaweza akachukua maamuzi ya moja kwa moja kusema kuwa ni sehemu ipi ambapo unatakiwa kubelong? So nimeweka katika mzani Baraka Da Prince na Permanent Love pamoja na Harmonize, na wote katika utofauti wa kimitazamo kwenye nyimbo ambazo zilitoka katika nyakati tofauti. Licha kuwa interview utokaji wake ulikuwa ni mdogo sana, lakini huyu kwenye mahusiano ya kimapenzi kuyazungumzia kuwa hahitaji kuwa na permanent love, lakini huyu kwenye mahusiano ya kimapenzi kuhitaji permanent love. And that's why nikukwambia kuwa neno wote ukiniambia nitoe title ya kazi ya kimuziki ya msanii Harmonize, naitoa wote, naweka permanent love kwa sababu haya ni mapenzi ya kudumu. Lakini ukazungumzia mapenzi ya kudumu ambayo hayataki, hahitaji mapenzi ya kudumu, huyu anayehitaji mapenzi ya kudumu. Kama tangu mwanzo nilivyokuambia kuwa kuna kupenda na kupendwa, kuna kutenda na kutendwa, ni vitu ambavyo kama hujapitia, kuna mtu amewahi ku experience, rafiki yako, mtu wako karibu, vitu ambavyo amewahi kuvipitia kama hivi. So naweza kusema ni kama watu ambao tuseme walikuwa wakifanya debate, wamefanya debate, kila mmoja angechukua points zake kutokana na vile ambavyo alikuwa na defend kwa nini yeye hataki kuhusika kwenye mahusiano moja kwa moja. Baraka anasema ni kujishtukia masuala ya kifedha na kadhalika, lakini huyu ni mtu ambaye kudefend point zake ni kuwa anahisi aweze kupiga hatua ama mbele aoni, isipokuwa asipopata backup ya mtu ambaye anampenda, mtu ambaye anamjali, mtu ambaye anamjulia hali, mtu ambaye anamsifia pale ambapo anaweza, anamnyanyua na kumpa moyo pale ambapo anahisi ameanguka, anampongeza kwa kile ambacho anakifanya, anadai anajivunia kuwa na yeye, this and that, na kila kitu kukifanya kuwa smart. So nikwambia hii permanent love na assume, si assume, lakini naamini asilimia kubwa watu kazi iliyopita, now it's your time. That's why imeweza kuhusu hapa kwenye WINO kukutemea conscious utofauti wa vitu ambavyo kwenye jamii vipo. Kuna watu ambao ni maplayers wako open sawa, yani open relationship sawa, kwa mazingira ya Kiafrika hayapo, lakini kuna watu ambao hawako real kwenye mahusiano. Kuna fake love na kuna real love. So hii tunaweza tukasema permanent love ya Baraka ni fake love. Licha kuwa sio kufake kwa kujificha, ni fake kwa kuweka wazi, na hii hapa ni real love. Real love yani upendo wa kweli ambao tunauona ameonyesha msanii huyo. Topic ni moja tu, ni permanent love kwenye wote, permanent love kwenye permanent love ya Baraka Da Prince. Unaweza ukazisikiza kazi hizi na kuenjoy, lakini pia kuona utofauti wa kile ambacho umeweza kukiimba, ufundi ambao kila mmoja ameutumia. Kama nilivyokuambia, director ni mmoja tu amemtumia sawa, lakini utofauti ni production wise. Huyu ni B-Boy Beats, huyu ni David Macodes, Na kazi zote ni kali. And nimekwambia kama hukuvutiwa, hukupata muda na ulipitwa na kazi ya Permanent Love ya Baraka Da Prince, walimkosea heshima kwa sababu hii ilipaswa kuwa head music, kutokana kuwa hata hivi ambavyo amevizungumzia, licha kuwa vichukui nafasi kwenye jamii zetu pakubwa sana, ila kuna watu ambao wanafanya mambo haya na kuna watu ambao kwenye wote Harmonize wanayapitia. Kuna watu ambao wapo kwenye mahusiano mpaka wanasema hivi, mbona katika vitu ambavyo unaenjoy kuwa navyo zaidi ni kuwa na mahusiano kuliko kitu kingine. So it's your time. Unaweza kuhusu kwenye WINO. It's me and mine, Jen Man.